Twaomba ukanena nasi. Roho wa Bwana, niko na ujumbe umeweka ndani yangu, nisaidie kuutoa. Nisaidie Bwana, zaidi ya kile nimetayarisha. Unajua kile kanisa lako linahitaji, nami najiunganisha na wewe nikitambua uwepo wako na nguvu zako, ukaweze kujitukuza, ukaweze kutenda mema na makuu, ili Bwana jina lako likatukuzwe na jina lako likainuliwe. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen. 2 Corinthians 12 verse number 2. Fiki mpishe Sabina tafadhali juu ya haraka haraka. Wacha ufundishwe kucheza na hiyo kitu haraka. Sade ulitudireisha sana. Sabina, wacha Victor akae mahali huko. Ya, afundishwe. Au ama unataka kukuja? Ungeketi pale tu karibu na yeye akuonyeshe kufanya haraka. Sijakwambia uende kabisa. Just sit near to her akuonyeshe kufanya haraka. Sunday tulienda polepole sana. Yeah. Kila mtu anatakaga kufundishwa ili uelewe. Good. Si unaona kama huyo ashaiweka. Kwa hivyo hebu angalia anafanya namna gani ili iwezekane. Na ningetaka niongee na all our young people wote wafundishwe ile technology, wafundishwe keyboard. Haleluya. Na sio lazima tufundishwe because we are young. Hata Baba Shiko ukitaka kujifundisha unafundishwa. Haleluya.
Amen.
Yeah, lazima tutake kutumikia Mungu na vitu vyote kwa utukufu wa jina la Bwana. Second Corinthians, our elder, you can read for us.
Okay, nasema I know a man in Christ who 14 these years ago, whether in the body I do not know, or whether out of the body I do not know. God knows. Such one was caught up to the third heavens. Can I continue?
No, only that one verse. Rudia tena.
I know a man in Christ who 14th year ago, whether in the body I do not know, or whether out of the body I do not know. God knows.
God bless
Such one
you. Umemaliza?
caught up with the third heavens. Yeah, I
God bless you. Hallelujah. I want to talk about discovering yourself ama kujielewa. Yeah, kuelewa. I may lack the light nini, ninaweza kosa the topic nzuri, but I have the message with me. Ile hali ya kujielewa. Bwana Yesu apewe sifa. Paul anaongea kuhusu ya kwamba ninajua mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninajua mtu. Whether in body I don't know. Whether in the body I don't know. Whether in the spirit. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuwekee kwa Kiswahili. Praise be to the name of the living God. Kwa ajili ya kila mtu kuelewa. Tuwekee hiyo maandiko kwa Kiswahili. Elder, soma hiyo maandiko. God bless you.
Namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 18 na 4, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajuae.
Amen.
Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbinguni ya tatu.
God bless you. Paul ndiye alikuwa anaitwa Saul. Lakini after alikutana na Bwana kwa miaka 13 alikaa chini ya mafundisho. Haleluya. Lakini huu mwaka wa 14 anaongelea ni wakati anaingia katika huduma. Bwana Yesu apewe sifa. Anasimulia vile alikutana na Bwana. Anaongea kuhusu yeye mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Anaongea kuhusu the insight ama ile neema ambayo iko ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Anaongea kuhusu ufunuo na neema ambayo amebeba.
Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Discovering the potential that is in you. Bwana akusaidie na anisaidie nipate na ufunuo wa kujielewa mimi ni nani. Unapojielewa wewe ni nani, ndio maisha yako inaanza kwenda kwa mwendo. Unapoelewa the grace that you carry. Paul alikuwa submitted kwa yule mtumishi alikuwa ametumwa kwake kwa miaka hiyo 13. But after that anaongelelea kuhusu the grace ambayo iko ndani yake ya kufanya kazi, maana alikuwa anajielewa. Ninaongea na kanisa na ninaongea na watu hapa ambao mumebeba grace ya bilionea, grace ya milionea, grace ya kufanya mambo makubwa. Ninataka uanze kujielewa wewe ni nani. Katika mafundisho ya siku ya leo, kuna mambo mengi unaenda kujua kutokana na haya mafundisho. Jina la Bwana lipewe sifa, kwa sababu kuna grace iliyo ndani yako, na ili hiyo grace ikapate kudhihirika, lazima ukapate kujielewa. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ukapate kujielewa. You need the revelation of who you are. Mungu anisaidie nihubiri huu ujumbe leo kama vile nausikia. Unahitaji ufunuo, wewe ni nani. Mimi nikiwa pasta wako, nahitaji nijielewe na nielewe mahali napeleka hii maono. Oh my God. Sipimwi na hii kuta nne, ninapimwa na kile ninaona ndani yangu. My God. Si mtu anipate. Haupimwi na hiyo nyumba unaishi. Unaweza kuwa saa hii unaishi self confused house. Unaweza kuwa saa hii unaishi mahali ambapo, my God, but the grace in you, hata wewe unajisikia I don't belong here. My God. Kuna neema ambayo iko ndani yako inakuambia mahala hapa mimi ni mgeni, for I am here. Paul anaongea, I know a man. Hallelujah. There is a man in him who was yet to manifest by then. But by the way, wakati alimanifest, hakuna mtu alifanya kazi ya Mungu kama Paul. Kwa hivyo kabla ile kazi Paul alifanya ifanyike, alianzia na kujitambua yeye ni nani. Wacha kukubali situation ambayo unapitia sikulimit. Wacha kukaa kama situation. Wacha kukaa kama mahali umeajiriwa. Wacha kukaa kama hiyo nyumba ya kukomboa. Wacha kukaa kama vile hiyo hali. You are more than that in the name of Jesus. I know a man. Nipate watu katika hii ibada tukimaliza, watatoka hapa wakijua I know a man. There is a man in me. There is a grace in me. There is potential in me. I carry the grace of doing great and mighty things. Bwana Yesu apewe sifa. Bible says the creation are waiting, are eagerly waiting the manifestation of the men of God. Hallelujah. Wapendwa, kuna nyumba mahali inatumika vibaya. Inatumika vibaya. Hiyo nyumba inalia. Wakati gani wana wa Mungu watakuwa manifested? Hii nyumba ikobolewe. Hii ardhi ikobolewe. Haleluya. Maana inatumika vibaya na watu hawamjui Mungu. Lakini Bwana anataka sisi ambao tunamjua Mungu to manifest the glory that we can. Praise be to the name of the living God. Bwana Yesu apewe sifa. Paul alikuwa na ule ufunuo, the letter killeth, but the spirit giveth life. Alikuwa na ule ufunuo wa kujua yeye ni nani ndani ya Kristo. Until you know who you are, you cannot who you are not. You cannot know who you are not. Kama haujui wewe ni nani, hauwezi jua wewe sio nani. Utafuata upepo. Ukishajitambua unatoka hapa unaenda town, huwezi chukua gari ya Dandora. Kweli ama sio ukweli? The same case apply to life. You must know who you are in Christ. Discover yourself and discover who you are not. Paul anaanzia na kusema I know a man. Hello, alikuwa anajua ndani yake kuna neema fulani.
Who I am in Christ. Bwana Yesu apewe sifa. Ili Ibrahimu abarikiwe na Bwana, alibidi ya kwamba kwanza aonyeshwe, kwa sababu usipoona picha ya mahali unaenda, shida ni ya kwamba hata wale watu huwaga wanawini hizi vitu, though I'm not for it. Hizi zinaitagwa kama pesa ama nini, mtu awini kama milioni 200 na mentality yake haijatoka kwa nyumba ya mabati, anasikulaga zote na anarudi kwa nyumba ya mabati. Because the issue is not about money. Kanisa, si unisaidie kuhubiri na kwa na imani yako. The issue is not money. The issue is here. Usipotoka kwa hiyo hali uko ndani yake kimawazo, usipotoka kwa hiyo hali kwanza uanze kuona wewe sio wa hii kiwango. My God, I thank God my mentor mwenye alinilea kiroho, kuna jambo alikuwa anarudia, alikuwa mama wa imani mwenye alinifundisha kiroho sana, alikuwa mama wa imani, alikuwa anaitwa Pastor Marion. Pastor Marion wakati alikuwa anatufundisha counseling, kuna neno alitaja na alikuwa analirudia mara mingi mara mingi, na apumzike pema, alipumzika ndani ya Bwana. Alikuwa anasema hivi, Bwana Yesu apewe sifa, na angeweza kushida akirudia, Bwana Yesu apewe sifa. Na alikuwa anasema ya kwamba kabla anunue gari yake ya kwanza, alikuwa na shida akiambia wamama wenye walikuwa wanakaa nao wakifua nguo, mimi nitanunua gari. Sasa wamama wenye wanafua nguo na wao kamuulia kilile, wakaanza kumuuliza, wewe unanunua gari na nini wewe? Unanunua gari na nini? Yaani anakasirika ya ukweli, maana yeye anaongea kwa imani. I tell you the truth, nitanunua gari. Gari yake ya kwanza ninaikumbuka, ilikuwa ni Nissan KAE. Alipoinunua alituambia alienda mpaka kwa huyo mama. Akamwambia sasa sikwambii nitanunua, niko naye. Hata nitakupigia mpaka inaitwaje? Pi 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 pi. Ndio hiyo. Baadaye alinunua mpaka Mercedes. What am I telling you? As you see yourself, so shall you be.
Hallelujah.
As a man thinketh in his mind. I think it's Proverbs 24:23, I don't know. As a man thinketh in his mind, so shall he be. Kama vile mtu awazavyo katika mawazo yake, hivyo ndivyo atakavyokuwa. No, Paul anaongea, I know a man in me. He was talking about himself. This man is not yet manifested, but I want to proclaim this man is about to be.
Amen.
Pendwa, mnapoongea na watu wacha wajuage wewe ni nani. Ruth, ukiongea na watu hapo, wacha kuongea kama hiyo nyumba. Wacha kuongea kama hiyo hoteli. Ongea kama ni Hilton.
Hallelujah.
My God. The problem we have is na unless we tukue liberated our mind, tuanze kujiona the next level. Mungu hangeweza kumbariki Ibrahimu mpaka Ibrahimu atolewe nje aanze kuona. Because as long as it is not gravitated in you, kama haijaingia ndani yako, haiwezi toka ndani yako. Ukiwa na mentality ya shida, hata saa hii nikupatie 100,000, haki utarudi zero. Tell you the truth. Tell you the truth. Kwa sababu mentality yako, nikuulize swali. Kwa nini tuko na watu vilema na ni bilionea wengine? Na kwa nini tuko na watu wengine vilema na wanaombaomba barabarani? Mimi ninajua watu vilema na kweli ni bilionea. I know. Unajua kama Wakanyeri pale isi. Mtu anampitia mahali ukimkuta ameketi, unampatia bao na anashukua, hakatai kushukua. The man is millionaire. Huyo anamjua. The man is millionaire. Lakini ukimkuta pale na wheelchair, utafikiria ni omba omba. Unampatia bao ama 50 na anashukua tu. But the man is billionaire. Millionaire. Sio juu ya kitu kingine, maana wheelchair yake haiko kwa mawazo yake.
Amen.
Shida sio mahali huko. Shida ni hapa. Umelelewa na shida na umekubali.
Wa kuisha. Hakukubali ule mji uingie ndani yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Unaweza kuwa uko kama Loti, sikatai, eneo ambao sio mzuri, lakini hujawahi kubali eneo hiyo iingie ndani yako. Meli haiangushagwi na maji ambayo iko nje yake. Meli inaangushagwa na maji ambayo imeingia ndani. Nitarudia. Meli haiangushagwi na maji ambayo iko ndani. By the way, hata hiyo maji ndio inaisaidia kusonga. Maana ukitaka kujua bio ya meli, ingie kwa nini? Can you go against your situation? Si wacha kushinda ukicomplain, sijui Ruto, wapendwa, Moi alikuwa. Isipokuwa ni nyinyi Gen Z hamjui. Tuulize sisi tumekaakaa. Moi alikuwa, watu walikuwa wamecomplain vile wana complain wakati wa Ruto. Hello? Otherwise, Kibaki akakuja. Bado hata Kibaki akiwa, tulikuwa hapa. Tulikuwa tuna complain huyu mzee alinyamazaje kule State House? Alienda akanyamaza deep. Wale walikuwa si mnajua tulikuwa kuna watu walikuwa wanasema hivyo. Hello, Bwana Yesu apewe sifa. What am I telling you simply? Nataka nikuambie hakuna mtu atakuja kuweke pesa kwa mfuko. Anza kufikiria nitatoka aje kwa hii shida yangu.
Amen.
Wenye ukoma wanne wakati walishoka na hali yao, njia ilipatikana, haikupatikana. Anza kushoka, anza kushoka, anza kushoka. Shoka na hiyo maisha ya kufuliza. Shoka na hiyo maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Think outside the box. Jina la Bwana lipewe sifa. Wacha kukaa maisha ya kutaka kuhurumiwa. Kanisa, naongea na mtu. Toka kwa maisha ya kutaka kuhurumiwa. Anza kutangaza the potential that is in me, it will show up. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ni mtu mmoja ninaamini na ninataka uamini kama mimi. Mimi siamini kuna taifa ati ninaweza enda ati nitajirike kuliko Kenya. By the way, Mungu hakufanya makosa yote akiniumba Mkenya. Nitatajirikia hapa, nitakuwa milionea hapa, nitakuwa bilionea hapa, nitafanya mambo makubwa hapa na nitahubiri injili hapa. Can I tell you the truth? Isipokuwa ni vile tulikuwa brainwashed. God has got no problem na baraka. Ibrahim was a millionaire and billionaire of his time kulingana na maandiko. Na Biblia inasema he make it in heaven. Lazarus was masikini wa wakati wake and he make it in heaven. You can choose which way unataka kufika mbinguni. Mimi na choose Abraham way.
Hallelujah.
Hello?
Amen.
Wapendwa, nataka niseme ukweli ni ya kwamba ulizane hapa kweli. Isipokuwa ni vile watu wengi tulibrainwashiwa kama kubarikiwa ni shida. Tuulizane hapa. Kama saa hii tunataka kanisa iende mbele. Kama saa hii mnaona tuko na shida, tunataka tujenge mpaka hapa, watoto waache kusomea pale. Tu ya kwamba kuko na basement hapa juu. Kama tungekuwa na pesa tuulizane jameni. Si ningepata tu watu wawili waniambie pastor, hiyo isikusumbue, fikiria kuhusu kuhubiri. Hiyo tuwashie. Halo, kama pastor rafiki yangu hapa alikuwa amekuja kuhubiri hapa, Pastor Jenga. Aliambiwa tu na mshirika wake mmoja, pastor, hiyo isikusumbue, hiyo ni washie. Mshirika wake tu mmoja akajitolea, akawaambia nyinyi mkilipa loan na mimi najenga kanisa. Alijengwa na mtu ngapi? Tushinde tukiona kama pesa. Mimi nawaombea mbarikiwe. By the way, by fire by force, hata kama hujiombei, mimi nakuombea pesa ianze kukuandama. God bless you. By fire by force. Kwa sababu mimi nataka tukuwe na shida moja, tuwe na shida moja ya kumtumikia Mungu na uwezo na nguvu zetu. Halo, wapendwa, hata kwa familia mkikuwa hohehahe nyote, hamsaidiani, ni kuhurumiana. Halo, hatunasikia shida fulani unasema oi ng'ania witu. Naye anapigia mwingine oi ng'ania witu. Lakini kama mngekuwa na shida, mnaitatua. Mnaitatua. Wapendwa, tujue Mungu anataka twende mbele. Bwana Yesu apewe sifa. So siku ya leo nataka kukoroga the potential in you iweze kukama up. Nataka nikoroge na maandiko, nataka nikoroge na neema, nataka nikoroge na neno la Bwana ili the potential in you, because as long as it is not in you, hautawahi weza kwenda the next level.
As long as it is not in you. Change your thinking. Everything around you will change. Badilisha vile unajionaga. Shida ya watu hata sio watu. Shida ya watu wengi ni sisi wenyewe, sio watu. Halo? Na ukianza kujiona kama hohehahe, unakaa kama, ukianza kujiona kama mtu unaenda mbali. Halo? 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 Siku moja niliwaambia kuhusu insect iliwekwa kwa chupa kama hii. Hapa juu kukafanya nini? Kukafunikwa. Na ilikuwa kitu kama hii ambao ni transparent. Na hii hata unaweza fanya experiment wale mnajua watoto wa Gen Z. Ilipofunikiwa hapa, iliruka mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, baadaye ikakaa kule da. Na sasa hiyo kifuniko ilikuwa imewekwa hapa ikafanya nini? Ikaondolewa. Sasa kukiwa hakuna kifuniko, bado ikawa imetulia kule. Shida ya watu wengi ni hiyo. Kwa sababu ushawahi jaribu kuruka, pengine ukagongwa, pengine kuna kitu kilikutendekea ukagongwa, kutoka pale ukaamua utirugagwo. Wapendwa, kuna wengine wanaruka na wana succeed. Kuna wengine wanaruka na wanafanya mambo makubwa. Ukiwa kuna jambo moja ushawahi fanya ikafeli, jaribu jambo lingine. Halo, jaribu jambo lingine. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiangalia hapa, neno la Bwana linasema Yesu alijielewa. Hebu angalia katika kitabu cha Hebrews. Hebrews 10 verse 7 na Luka 4:21. Hiyo maandiko mbili. Yesu alikuwa anajielewa. Yesu alikuwa anaelewa yeye ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa anaelewa the potential he carried. Praise be to the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Hebrews 10 verse number 7. Unaanzia na yeyote umefungua. Kama umefungua hiyo nyingine basi anzia na hiyo. Umefungua gani Baba Shiko?
Hebrews 10.
Verse 7.
Anasema, then I said, behold, I haven't come in the volume of the book it is written of me, to do your will, O God.
Hebu sikiza hapa. Huyo ni Yesu anatangaza, I have come with the volume of book of what is written about me. Oh my God. Kanisa, hiyo ni topic inaweza kukufundisha sana. Hiyo peke yake, hiyo laini peke yake. Hata kwa maombi yako, wakati unaonaga na kusomea scripture, ili usome according to the scripture, ni ili usome kulingana na kile kimeandikwa kuhusu wewe. Yesu alijua kile kimeandikwa kuhusu yeye. Yesu alijua. Wapendwa, ni vizuri upate the revelation of who you are. Yesu alikuwa na ufunuo yeye ni nani. Hakukuja akijifananisha na mtu mwingine. You are original. Yesu alikuja na kile kimeandikwa kuhusu yeye. Na akasema let it manifest. Na akasema nimekuja mbele zako Bwana ili nifanye kusudi na mapenzi yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Listen to me. Lazima ujue ni nini imeandikwa kuhusu wewe. Wale ambao tumekuwa nao kwa maombi online, nilikuwa ninawafundisha kuombea siku. Nilikuwa nawafundisha kujitabiria kabla ya kutoka kwa nyumba. Na maandiko yenye tulikuwa tunatumia moja ni kama this is the day that the Lord has made. So kwa maombi yako unasema, Baba, nimekuja. Hii ni siku ambayo umetengeneza. Nitokapo kwa nyumba, hii ni siku ambayo nitafurahia. Maandiko mengine nilikuwa nawapatia, the foot of a righteous man are ordered of God. Father, this day may you order my feet, the place where my blessings are. I have come with the volume of book of what is written about me. The Bible says the angels of God only follow the word of God to perform it. Lile neno umenena la Mungu juu ya maisha yako, hiyo ndio lile neno malaika wa Bwana wanafuata. Hawafuati kushinda ukinungunika, hawafuati kusema oh God, oh God, ujigueleza. Unajua kuna watu watakuja kwa ibada Watakuja kwa maombi, analia masaa 3, anaomba dakika 30. Ngai Ngai ndũnjiguĩre tha Mwathani, ndũnjiguĩre tha, ndũnjiguĩre tha. No, lakini hakuti maandiko, haambii Mungu kitu. Wapendwa, kulia peke yake hakutakusaidia. Kile kitakusaidia ni kujua what is written about me. Hata wakati Yesu alikuwa kwa mlima, hakumshinda Yesu shetani na machozi, alimshinda na kile kimeandikwa. Kile kitafanya shetani mwenye anashika destiny yako aachilie. Ni kama unajijua wewe ni nani, ni kama unajua neema ambayo umebeba, ni kama unajua upako ambao umebeba, ni kama unajua what is written about me. Haleluya. Andiko ingine nilikuwa nawaambia kujiombeagia daily, Baba washa mipaka yangu. The Bible says, na mipaka yako itaangukia mahali panono. Unatangazia siku yako, miaka yako, mipaka yangu itaangukia wapi? Mahali panono. Sitang'ang'ana financially, sitang'ang'ana. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Psalms 23 inasema nini? Ya kwamba ninakuongoza mahali kuna nyasi bichi. Unamwambia Bwana, it is written about me, ya kwamba utaniongoza. I have come. Hebu sikiza, unamwambia Bwana asubuhi, nimekuja na hii maandiko ya kwamba ni wewe unaniongozaga. Niongoze Bwana, niongoze Bwana. Wacha nikutane na my destiny helper. Wacha tusiwe tunapitana na my destiny helper. Wacha niwajue na wacha wanijue. Niongoze mahali baraka zangu zipo. Yesu alipokuwa anaomba, hebu nisikize vizuri sana. He never miss a word. He never miss a word. The problem why we are suffering, listen to me very well. The problem why we are suffering, we are praying a lot of things, but our prayer are not accurate according to the word of God. Yesu hakukosa kulenga, ni mlenga shabaha hodari. Anasema I have come in the volume of book, hallelujah, of what is written about me, ili kile kimeandikwa kunihusu kitimie. Kuna mambo mengi sana adui angetaka kubadilisha hatima yako, apatie hatima yako mtu mwingine. Si Biblia inaongea kuhusu ya kwamba nimeona chini ya dunia wafalme wanatembea na miguu, lakini slave wanatembea na horses. Ukicheza maisha yako inaweza tembewa na mwingine, wewe usafe, mwingine aenjoy nafasi yako. Wapendwa, tukatae. Kama kile kimeandikwa kunihusu, lazima nikidai katika maombi, lazima nikidai katika maombi, lazima nikiitishe. Chochote kimeandikwa kunihusu, chochote kimeandikwa kuhusu familia yangu, chochote kimeandikwa kuhusu ndoa yangu, ni Biblia inasema ya kwamba mimi sitakuwa mkia, nitakuwa kichwa, na ninajua this is my promise. Ninasimama na ninatangaza, nimekataa roho ya mkia, nimekataa roho ya kushindwa, nimekataa roho ya kulemewa. Kama unasikia ugonjwa, Biblia inasema kwa mapigo ya Yesu nimepona. Unaanza kujitabiria, by the stripe of Jesus I'm healed. Jina la Bwana lipewe sifa. I have come with a volume of book of what is written about me. Wakati umeanza kujielewa, ndio what is in your life inaanza kumanifest. Manifestation it come after understanding who you are. Lakini usifikirie ya kwamba manifestation ya grace ambayo umebeba ati ndio itaanzia. Hapana, manifestation is second. Kitu cha kwanza ni kujielewa, kupata ufunuo, who am I in Christ? What can I do in Christ? I'm blessed, I'm not cursed. Hata kama kwetu kuna mahali watu hawafikagi, mimi nitafika, maana nasaidiwa na Bwana. Haleluya! Hata kama kwetu hakujawahi enda gari kubwa, unaanza kujitabiria, mimi nitavunja record. Kwani msikiaji wakimbiaji wa hapa Kenya ambao wanaitagwa record breakers? I'm raising record breakers in this ministry. Wacha watu wajue kwenu vile watu wanabarikiwa kukupitia. Nipate watu wanapokea neno la Mungu kwa kumaanisha. Sema niko hapa, I will become a millionaire. I will become a billionaire. Wapendwa, hakuna shida yeyote na kubarikiwa. Otherwise Bwana anataka tubarikiwe ili hata kazi yake iweze kwenda kwa haraka.
Bwana Yesu apewe sifa. Nina kufeed na this information ili ukuwe transformed. Romans 12 verse 2 inasema nini? Ya kwamba tukue transformed in our thinking. If our thinking is not transformed, na hapo ndio inasema ya kwamba washeni, Romans 12 verse 2, washeni kuwaza kwenyu kuweza kubadilishwa. Bwana Yesu apewe sifa. And be not conformed to this world, but ye be transformed by renewing of your mind. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana anataka tukue transformed. Unless we be transformed in our thinking, kwa sababu ya vile viwango tulilelewa, kwa sababu wazazi ambao walitulea, wengi wetu hapa 90% yetu hatukutoka mahali tunaweza onyeshwa example ya successful people. True or false? Nashukuru Mungu wenda hatuwezi kosa 10% ya mahali watu walitoka familia ambazo ziko wela. But 90% yetu, haleluya, ni wale tulilelewa na mentality ya poverty. Na ndiposa mpaka saa hii uko na pesa na katoto kako kanakuitisha kitu na kagoga kama huyu, kwa sababu bado uko na ile mentality. Acha hiyo mtoto akue vizuri kama uko na uwezo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio huo mtonie. Hello, but at least usikubali akuwe na ile mentality tulilelewa nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Ati kwa sababu ya mpaka vile sukari unafungiwa ili msikule, mpaka wewe kwako umetafuta kakuvuli. Wapendwa, wacha hiyo mentality ya shida ituondoke. Kwa sababu shida, can I tell you the truth? Shida sio pesa. Can I tell you the truth? Shida ni mentality ya shida, ya mawazo. Mentality hapa. Na ndiposa unaona hata wakati mwingine ni vigumu sana hata usapoti kazi ya Mungu. Wacha hata kazi ya Mungu, hata wewe mwenyewe kujisapoti ni shida. Basi hata kwanza tuachane na kazi ya Mungu, wewe mwenyewe kujisapoti ni shida. Ona ũgĩciria wĩ nacio no ũthire handũ ũkũrĩa gathere ga gĩba kana 20 na Ngai nĩakũrathimĩte. Maana ushabarikiwa, but mentality hapa. Mi najua rafiki yangu mmoja, mtu mmoja alikuwa hapa Isiri, na najua hata huyu tulikuwa na Isiri anamjua. Sitamtaja jina sababu tuko online na tutajagi watu majina. Huyo mtu huyo anamjua, nikitaja kile nitataja atamjua. Amejenga magorofa, naweza kuonyesha hii, naweza kuonyesha hii. Huyo mzee ni kama alikufa na shida ya njaa, mpaka alikuwa anatembea hivi, na sio ugonjwa. Anaenda mahali ananunua chuma ya kwenda kuinua nyumba yake ya 300,000 ama 400. Vijana wa mjengo mahali wanaenda kukutana wakikula gatheri, wanakutana naye hapo akiitisha kabau. Shame on you. Ulibarikiwa lakini mawazo yako bado imejaa ufukara. Shida sio pesa, shida ni kwa sababu mawazo yako haijawahi toka kwa shida. Mawazo yako haijawahi toka kwa shida. Siku ya leo shika kichwa chako, sema nikombolewe kutokana na umaskini. Yes. Hallelujah. Because unakuta ya kwamba they are even mean to themselves. Not even mean to other people, mean even to themselves. Na sasa unaona ya kwamba mtu akikombolewa kutoka kwa umaskini ataanza kufikiria kama mtu mwenye amebarikiwa, anafikiria kama mtu mwenye ameinuliwa. Praise be to the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo tunaona pia katika kitabu cha Luka, hiyo hatutasoma juu ya wakati. Luka 4:21 bado ina confirm Yesu akiongea kuhusu ya kwamba wakati alikuwa anawaambia today scripture imeweza kutimia. Bwana Yesu apewe sifa. Kama vile imeandikwa imeweza kutimia. In another word, kile nilikuwa nataka nikuletee ni ujue ya kwamba Yesu alikuwa anajua yeye ni nani. Na kile nakufundisha ni ili ujue who you are in Christ. Vile Mungu anakuonaga, sio vile watu wanakuonaga, sio vile hali ilikuweka, sio vile mapito ilikuweka, sio vile ile jamii ulitokezea ilikuweka, sio vile environment yenye ulitoka ilikuweka. Kuna vile Bwana anakuonaga. Bwana imagine analingaga na wewe, anasema I have Daughter. Si nipate mtu atatembea kifua mbele kama mtu anajua I am a son in the kingdom of God. I can do all things through Christ who strengthens me. Nani alisema kuna kitu hauwezi fanya? Biblia inasema unaweza fanya mambo yote kupitia Yesu akutiaye nguvu. Wacha kujiwekea limitation. Hello? Kununua V8 ni thing. Kununua shopa ni thing. Ah, kwani hamunijibu tafadhali? Si Biblia inasema we can do all things. Kununua shopa ni thing. Oh, na kununua V8, Mama Shiko. Is it a thing? Na Biblia inasema nini? You speak to yourself the word of God until that word become rhema. Unajua ninawahubiriaga ikitoka ndani yangu. Uzuri wangu ni ya kwamba wale hamuamini Mungu anabariki, maana nitabarikiwa nikiwa na nyinyi, mtaona example. Na kwa hivyo ngoja kidogo kabla upige magoti makofi. Kama hautataka kuwa na wivu, ungana nami nikimwamini, tuinuke pamoja. I know who I am in Christ. I know who I am in Christ. I know what I can do in Christ. I know the ministry I carry. I know where we are going. I know where I am going. And that's why I'm telling you, I know who I am. Hallelujah. Wapendwa, can I tell you the truth? Hata wale watoto mnasoma, washa kukuwa na ile mentality ni wewe tu utashikilia. Otherwise ndiposa hata wengi hamperform. Kwa sababu mentality yako unafikiria tu vile utafanya nini? Haleluya. Anza kufikiria vile utaweza. Anza kufikiria vile utainuka. Praise be to the name of the living God. Because as a man thinketh, as a man thinketh, as a man thinketh. Anza kufikiria utaweza. Anza kufikiria things will work out for me. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Then after this, anza kuimplement. Isisimamie tu kwa kunena. Anza kuimplement. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Implementation part of it ile naweza ongea ni, for instance, kuna biashara unafanya. Anza kutaka ile biashara yako itokezee vizuri. Right now, kwanza wale kuna vitu tunafanya, tuko na advantage sana juu ya mpaka mitandao. Wapendwa, watu wameingia kwa mitandao na wamekuwa bilionea na milionea. Anza kuadvertise what you are doing. Hello, I tell you the truth, na munisikize vizuri sana. Munisikize vizuri sana. Washa kufanya kitu na unakifisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kama wewe ni salonist, anza kuiadvertise. Hello, kuna watu watakuona na wataanza kukutafuta. Mbeleni hatukuwa na hizi advantage. Wakati mwingine anatumia tu bando zake bure, wewe tumia zako kujiendeleza. Wakati mwingine anatumia tu bando zake ati kuona TikTok toko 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 toko. Angalia tu vile inaitwa inalia tu kama hiyo toko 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 toko. Ni toko toko tu unaona. Can you be creative? Unajua the newsmaker, they don't have time to watch those news. They are busy looking for the news that people will watch tomorrow. You are making others billionaires and millionaires na bado zako. Kama nimesema pointi salimia mtu aliye karibu na wewe haifai. Yes. Anza kufikiria, can I be creative? Can I be creative? Unakuwa hata wewe uko na reason ya kuingia hiyo mitandao ukijimarket. Can I tell you the truth? Mnaendaga kwa supermarket unanunua tujugu tumepakiwa vizuri, kale kanauzwa bao kwa barabara, lakini kwa sababu supermarket tunakanunua 50 ama 60 ama 70. Na hiyo ninaongea supermarket za chini. Kuna mahali ingine utakakuta kanauzwa 250. Mnajua shida ni nini? Can I tell you the truth? Ni mtu tu kwenda anaregister ka kampuni kake, ni mtu kujiamini.
Unajiamini. Na niongee na mtu hapa, maana anaweza pokea maono. Mtu anajiamini, anaenda kwanza anaanzia na kurejesta kakampuni kake. Na anakarejesta vizuri sana. Alafu anaenda ana package tujuu twake vizuri. Point number 2, mahali anaenda kuomba hiyo kazi kwa supermarket. Hauendi na ile shati inakaa kama imekuliwa na imetoka mdomo ya ng'ombe. Yule mtu anajipamba vizuri. Haleluya. Akiwa kwanza amebarikiwa na kamuli kama Arnold. Haleluya. So anaenda hiyo supermarket. Anaenda hiyo supermarket. Akienda hata kwa wale watu vile anajirepresent. Kuna mtu hata atataka kukula hizo jugu zako kwa vile umetokezea. Can I tell you the truth? Can I tell you the truth? Opportunity ziko. Ni shetani anataka kutufunga macho tuone kama hakuna opportunities. Opportunities ziko. Tuinuke kanisa, maana mimi nataka nihubirie kanisa ambao watu watakuwa shakers and movers in this nation.
Hallelujah.
Na unless tuanze kufikiria, unless tuanze kufikiria, Bwana Yesu apewe sifa. Unless tuanze kufikiria na ujiamini, Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati mwingine nikiwahubiria niliwaambia hata kama utaenda hapa na dola tu na mayai moto moto umeshemusha asubuhi, utakutana na makanga hapo wanasikia baridi, waanze kukuitisha bili. Ya kwanza wao wanakulaga sana, they spend a lot. Yes. Na wale watu wanaenda soko hapo, unakutana na wao, unakuta umeuza tray kama tatu ama tray nne. At the end of the day umeanza kuinuka. Start where you are. Don't complain. Bwana Yesu apewe sifa. By the way, mimi sijawahi leti mtu chini mwenye ananiambia pastor ni support nianze kitu. Lakini mimi siwezi kukuentertain ati kila siku ukujiage pakiti ya unga pale na kuharibu kichwa. Na kuharibu kichwa. Na kuharibu kichwa. Nataka nikuentertain na nikusaidie ya kwamba nitakusaidia ufanye kitu. Nitakusaidia ufanyike kitu. Can I tell you the truth? African mentality tuliharibiwa na wazungu. I want to repeat that again. African mentality tuliharibiwa na wazungu.
Amen.
Makanisa yale yote wazungu walifungua. Angalia historia, najua hata kwenyu ilikuwa. Unakuta ya kwamba kulikuwa na line ya kupatiagwa nini? Unga. Ya kupatiagwa nini? Lakini kama hao watu wangekuja wa empower watu. Empower people to do something. Washa kupea mtu kitu ya kukula, kesho bado atapanga line pale. Ukimpatia duano, ataenda kwa mto atoe nini? Samaki. Na akitoa samaki kesho hata kuhitaji. Kesho hata utaona akitafuta bahasha hapa aweke tight.
Hallelujah.
Kwa nini? Kwa sababu amefanya kitu na Bwana anabariki kazi ya mikono yako. Na mnisikize mpaka wale mmeajiriwa.
Amen.
Hebu nisikizeni mpaka wale mmeajiriwa. Halo. Nasema hivi, hata kama umeajiriwa, washa kulilai na kuajiriwa. Jaribu kufanya kakitu. Hata kama utaajiri mtu mahali, Bwana anabariki mostly kazi ya mikono. Elewa ile kazi unafanya ya mtu ni kuajiriwa. Inua kakitu kako. Sipate watu wa imani.
Amen.
Wapendwa, wapendwa, unajua mimi maono huwaga inanisumbua. Mimi nafanyaga mpaka mahesabu kama hizi nyumba zote ziko hapa around, hakuna nyumba haitumii gas.
Hallelujah.
Si unaweza pata maono. Uangalie ile distance haina gasi mingi, weke gasi hapo. Watakuja. Wapendwa, tuko na opportunity mingi sana. Washa kulalisha pesa kwa bank. Benki tu ndio inaanza kukopatia watu na ni pesa sio kuma kubaniki. Na ndiposa unaona billionaires wanaendelea kukua billionaire, maana wanaendeaga pesa za maskini kule kwa bank, wanaanza kupandisha manyumba. Unasema mabatilia nyumba hii, si ni zako. Zile zimelala huko. Si ni zako, zile zimelala huko. Umelalisha ngapi? Guza mtu muulize umelalisha ngapi? Good. Na shida hapo ukiambia mtu uko na 2,200 tumelala mahali. 2,200 tunaweza kukupeleka the next level mpaka utoke hiyo kazi ya muhindi. Tukitumiwa vizuri. Lakini unaweza kuwa mzee kwa muhindi na ujue mara ya mwisho muhindi akimaliza kukuandika kanyanga nje.
Na ujue uzuri wa kuinua kitu chako, hiyo biashara kuna mahali inaweza fika, sio lazima uwe hapo ili iendelee.
Hallelujah.
Kwani wale wako na hizi mapetrol station, wale wako na masupermarket makubwa, mnakutaka wenyewe kwa hizo supermarket? Just the issue of management. Anza kuinuka hapa, anza kuinuka, anza kufikiria big. Wale watu wote mnawaona juu hawakuanzia juu, walianzia kama wewe. Anza kufikiria outside the box. Hebu fikiria value ya mwenye amekuajiri ni wakati tu uko na nguvu. Wakati hiyo nguvu yako inaweza kuwa haipo, hana dhamana kwako tena. Anza kufikiria, what can I do? What can my money do for me? Ni nini naweza anzisha? Hata kama sitakuwa there in person. Unaweza ajiri mtu mahala pale. Na ukuwe ya kwamba hata kama umeajiriwa, unaendelea kuangalia na kumanage vile hiyo kazi inaendelea. By God grace unaweza kuta hiyo kazi imekuwa kubwa na mpaka umetoka kwa kuajiriwa na umeenda mahala pale. Kuna kijana moja pande ya Kisii. Huyo kijana alinifurahisha sana. Kijana alioa mwalimu. Na wakati alioa mwalimu, yeye alikuwa mtu anashoma maiti. Na usiniulize hiyo hesabu iliingiaje, hata mimi sikumuuliza. Sasa huyo kijana siku moja ama wakiongea alikuwa sawa hapa. Shida ni pesa, hakuwa na nini. So akaambia yule msichana, mimi ninakuaga na maono, lakini kile ninakosaga ni nini? Lakini ile maono nakuaga nayo. Akaenda kwa nyumba akatoa kalimu ile kakitu kanaitagwa kampusi. Kwa Kikuyu kanaitagwa kampusi, kalimu, kamjinga. Akakatoa ile kamkebe. Akakuja akamwambia, hizi ndio zile pesa niko nazo. Lakini maono yangu ninataka kuweka posho mill. Na nisikiza, anataka kuweka nini? Posho mill. Lakini ile pesa niko nayo ndio. Najua yule msichana alimsaidia yule kijana kwenda kuchukua mkopo, wakanunua posho mill. Can I tell you the truth? Kule pande ya Kisii watu wanakula hiyo unga ya kusaga sana. In fact, hiyo msichana alifuta kazi yake ya walimu. As we speak, wako wote wawili kwa hiyo posho mill. Kwa sababu yule kijana hata kama hakuwa na pesa, alikuwa na nini? Ambia mtu usikose pesa na ukose akili. Na hujamtusi. Na hujamtusi. Well, let me tell you the truth. The issue is, hata kama hakuwa na pesa, alikuwa na maono. Wapendwa, wapendwa, washeni tuwe na maono. Washeni tuwe na maono. Washeni tuwe na maono. Hizo benki zinangoja watu wachukue maloni. Chukua loni ambao kina kitu ambacho unaweza fanya kizuri. Wacha kuchukua loni ya kwenda Christmas. Tunakula unakuja kuanzia mwaka na kulipa deni yenye ulikula Christmas. Surely. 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 Ati unakuta kwako kuna ile kaduka unashukuaga vitu hapo, unalipa mwisho wa mwezi. Mi kitu moja nilijifundisha, hata huyu mke wangu anajua. Hakuna duka iko na kitabu yangu tunaandika kwa deni ati kuna kitu tumechukua kwa duka. Kama kitu hatuna sisi tumejifundisha kukula hivyo. Na mimi ni pastor wenu. Na sisemi saa hii, hata wakati tuliona, hata kabla nikuwe pastor. I hate hiyo mambo ya kwenda kujiwekelea mizigo, una spend ile kitu hauna. Huyu mke wangu anajua kutoka nimuoe. Na sikumuoa hata nikiwa mchungaji. Na by the way, hata nikimuoa, for your information, anajua mahali tulikuwa. Anajua tulianzana wapi. Watu wanatokaga chini wanainuka. Bwana Yesu apewe sifa. But nilijifundisha kuridhikaga na kile niko nacho. So unataka kuishi maisha ambayo sio yako, unashinda kugombana na watu wa duka. Kulingana na vile nimeona umeandika hiyo kitabu, ni kama kuna kitu umeongeza. Na ni wewe umekula. Maana hizi vitu za kupatiwa, hizi vitu za kupatiwa bila kulipa. Hizi vitu za kupatia bila kulipa sina appetite sana. Kila mayai mbili, nini? Unarudi kusikia unaitishwa 3,000. Kai! No leta hizi ciothe. Nani amekula hizi zote? Acha hiyo tabia. Kama hamuna mnaweza kula bila chumvi. Kukula bila chumvi siku moja hakujawahi ua mtu.
Mnaweza ridhika na kile mko nacho, mkipange, mkikule na mtosheke. Sisi tushawahi kula shida na tulijifundisha hivyo na tukaanzia maisha hivyo, na by God grace ndio sisi hapa ametufikisha. So nataka nikwambie hata wewe, kwanza ridhika na kile kiwango, manage what you have. Ukisha Biblia inasema utajiri ambao ni wa ukweli, kwanza kabisa ni kuridhika na kile unacho. Baadaye unaporidhika na kile unacho, Bwana atakuongezea kutoka pale. Anzia mahali ulipo. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Oh, thank you Holy Spirit. John 16 verse number 7. Tuanzie, wacha tuanzie na Second King. Second King 2:10. Second King 2:10. Kwa haraka kidogo, Second King 2:10. Imewekwa Baba Shiko.
And he said, Thou hast asked hard things. Nevertheless, if thou see me when I am taken from thee, it shall be so unto thee. But if not, it shall not be so.
God bless you. Haya, John 16 verse 7. John 16 verse 7.
Nevertheless, I tell you the truth, it is expedient for you that I go away. For if I go not away, the Comforter will not come unto you. But if I depart, I will send him unto you.
Haya, John 14 verse 26. Hapo nyuma kidogo. John 14:26.
But the Comforter, which is the Holy Ghost, whom the Father will send in my name, he shall teach you all things and bring all things to your remembrance, whatsoever I have said unto you.
Isaiah 48 verse 17 ya mwisho. Isaiah 48 verse number 17. Ndio hiyo.
Thus says the Lord, thy Redeemer, the Holy One of Israel, I teacheth thee to profit, which leadeth thee by the way that shouldest go.
God bless you. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Tunaanzia na Second King. Huyu ni Elisha anamwambia Elisha kile anataka. Lakini anamjibu anamwambia ya kwamba umeitisha kitu kilicho kigumu sana. But kama utaniona nikienda basi utapokea. Bwana Yesu apewe sifa. Kama utaniona nikienda basi utapokea. Praise be to the name of the living God. Wapendwa, let us be patient in the presence of the Lord. Wacha tuwe watu ambao wanakawia katika maombi, wanakawia, maana these promises ambao ninaongea ya kwamba Bwana atatimiza juu ya maisha yenu hazitatimia bila kuwa na uvumilivu ndani ya maombi, kuwa na uvumilivu ndani ya Bwana. Aliambiwa ya kwamba kile umeitisha ni kigumu. Sijui ni nini hicho unaitisha kigumu. Kile kitafanya kikuje kuonekana wazi ni kama utakawia katika uwepo wa Bwana. Elisha anamwambia kile umeitisha, hakuambiwa hakiwezekani. Wapendwa, hakuna mtu hapa kuna kitu unataka ambacho hakiwezekani. The only thing ni ya kwamba uwe na utulivu ndani ya uwepo wa Bwana, uwe na utulivu na subira ndani ya Bwana. Na anamwambia nini? Kama basi utaona nikiondoka, basi utapokea. Yesu anarudia maneno yale yale tu ya Elijah katika mstari wa Yohana 16 mstari wa 7. Anasema ya kwamba it is to your advantage that I may go, so that the helper may come. It is to your advantage that I May go so that the helper may come. Bwana Yesu apewe sifa. Holy Spirit is our helper. Sitaki tuone tu Holy Spirit kama tu ni kuongea na dini peke yake. Hapana. The Spirit of God will teach you. He is our teacher. He is our teacher. The Bible says he will teach you all things. In the book of Isaiah tumeona he will teach even our hands how to make profit. Relate with the Spirit of God katika kiwango cha kumwambia nifundishe, nipe ufunuo, nisaidie. Wapendwa, wapendwa, you need the revelation. You need the revelation. Ni vizuri kurely na Roho Mtakatifu akupatie ufunuo. Ufunuo sio wa neno peke yake. Hapana. Ufunuo sio wa neno peke yake. Ati vile tu unasikia nimenena hapa neno, unasikia nimeinena kwa njia, kuna ufunuo fulani. Hapana, hata kwa biashara unaweza fanya biashara yako na ufunuo. Can we relate with the Holy Spirit tukijua ya kwamba anaweza kutufundisha kufanya faida? Biblia inasema Yesu alisema nitawaachia msaidizi. Wapendwa, situambie Roho wa Bwana tusaidie. Haleluya. Unajua mimi ni mtu mmoja, pastor wenyu ni mtu mmoja wa kujiamini sana. Kuna contracts nilichukua kule kazini wakati mwingine, na ukweli wa mambo ni ya kwamba sikuwa nimetengeneza kile kitu nilikuwa nimeambiwa mbeleni. Ni kitu ya pesa mingi. Na mwenye unaenda kutengenezea hajui hujaifanya nini. Bwana Yesu apewe sifa. But I'm a man of faith. Niliambia Roho wa Bwana, wewe ndiye mwalimu. Na nikaenda nikastudy kwa wale watu wanatengeneza. Nikastudy, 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 nikastudy. Guess what? Nilitengeneza mpaka wa leo. Naendaga hiyo shule nilitengeneza, ninaona inafanya kazi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. What am I telling you? The Holy Spirit is a teacher. Praise be to the name of the living God. Anaweza kukupatia ufunuo fulani. Oh my God. Si watu hapa wanielewe tu maana ya kutembea na Roho wa Bwana. Roho wa Bwana anaweza kukusaidia upate a certain revelation. Ufanye tu kitu watu wanafanya, lakini ukifanya na ufunuo fulani. When we are talking about revival, we are not just talking about revival in the church only. Tunaongea kuhusu mpaka biashara zetu zikuwe revived. Yaani kile unafanya ukifanya na ufunuo fulani. Na hiyo ndio nilikuwa nasema mpaka how you unajipresent, that is one. Second thing, how you are presenting what you are offering. Yaani kile hata unapeleka in the marketplace, mpaka vile unakipackage, mpaka vile unakipeleka, kuna ufunuo tu, kuna ufunuo tu. Na Roho wa Bwana anaweza kukupatia ufunuo ukose kufanya, ufanye kitu tofauti tu, tofauti tu. Yaani unaona kaduka yako umekatengeneza vizuri, eh? Hata kama yani kuna ile ufunuo tu unakuta ya kwamba umekuwa ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Unakatengeneza kama ka supermarket kadogo, watu wanajiingia, wanajishukulia kile kitu wanataka. Yaani unapata ufunuo, ni nini nitafanya, nifanye na njia tofauti, sio vile watu wote wanafanya. Shida ya watu wengi ni kutofikiria. Unakuta mahali kunapikwa githeri, na wewe unaweka githeri na posho watano na mko wanne, sasa unaongeza mkuwe watano. Unakuta mahali kumewekwa M-Pesa, na wewe unaongeza M-Pesa ya sita. Can we think outside the box? Uende ufikirie eneo hii ni nini wanahitaji, ni nini naweza fanya hapa na njia tofauti. Unafanya safi, ninawatuma maana ninamaanisha, maana hapa ninataka niinue milionea na bilionea. Unaingia eneo kama hii, unaangalia hii distance yote nimekuja, hakuna mtu ameweka gas. Na hawa watu kama wanaendeaga gas, wanaendea huko chini ama kule chini ama toto.
Na niko na 200,000 kwa account. 200,000 kwa account inafanya nini? Si uende utoe hiyo 200,000 uweke hiyo kazi ya gas uone. Kama hizi nyumba zote zimetusikia hapa zinatumia gas. Kuna hii maji ya dispenser. Ni mfano tu najaribu tu kuwafungua mawazo kidogo. Maji ya dispenser ikiwekwa tu kwa ile mashine itokezee hapa, na hiyo mashine hakuna kitu kinatumika kingi. Ile maji mtungi mnanunuaga 10, mtungi inatoka ikiwa shilingi 200. Naanza kuona mtu ameweka maji hapo, ameanza kwenda na Prado after 2 days, after 3 years. Na wewe tu uko hapo na 300,000 yako imelala kwa banki. Na ile pesa unaweza ifungua na ufikirie naweza weka kazi kama hiyo ya maji wapi. No simple thing. Mashini kama hizo za kurefill maji zinauzwa hapa kwa barabara. Tembea ukipita hii barabara, enda tu hapo ukijiulizia. Mashini kama hiyo inatoka pesa ngapi? Tuweze kufikiria outside the box. Maji inakunywa kila mahali. Tuweze kufikiria what can I do so that I may become. Tusiwe watu tu wa kuota mambo makubwa na kujinenea, lakini we are not doing anything. Sasa I'm calling upon you. Tuanzie mahali tupo. Hata kama mahali upo unaweza anzia na juu, anzia. Nilikuwa na mshirika alikuwa anaitwa Muthoni. Muthoni alianza kuuza njugu kule Isili, na ninamtajaga hapa mara mingi, lakini namtaja kwa maana huyo msichana nilimpenda. Muthoni alianza kuuza njugu. Yeye akakataa kuuza hizi njugu za kuzunguka Shaki. Muthoni akatengeneza ile mashine ya kupika sikiwa mingi. Muthoni ungemuona kila siku na bag kubwa, unafikiria anaenda ushago na anajitengeneza. Muthoni alikuwaga smart. Mama Masi anamjua. Ukimuona hakai kama watu wa jugu wengine. Muthoni unaweza fikiria anaenda nyumbani. Smart. Njugu ziko kwa bag. Na bag yenyewe pia inakaa kama sio bag, inakaa ya jugu. Inafuliwa vizuri, iko smart. Muthoni alikuwa anazungusha tu kwa duka. Duka peke yake na masupermarket. Yule mtu, maana mimi nilikuwa namjua vizuri, alikuwa anaongea na mimi vizuri. Kwa siku moja Muthoni angelala na elfu yake 4 ya faida ama zaidi. Nasema nini wewe? Kazi ya juu. Lakini yeye anajielewa. Akiweka hiyo bag, ukisikia njugu zake hazikuwa zinapikwa na mikono, ni vile zinahitajika. Naye akijimarket hizo vizuri, anaingia mpaka ma supermarket. Akiingia mnamkubali. Maana vile amekuja mpaka kile analeta mnaona ni kisafi. So kuna vile tu utajimarket. Kuna vile tu unaweza fanya na maisha yako iende mbele. Wapendwa, mimi pastor wenyu nataka nione watu wanafanya impact katika hii dunia. Watu wanaleta tofauti katika hii dunia. Wacha, sitaki kuwa na mama yote ataitwa mama, anaitwaje? Mama house, anaitwaje? Housewife. Sitaki housewife hapa. Kwa jina la Yesu. Wamama wote watoke kwa nyumba. Kama yeye ni wa kanisa Word of Grace. Wamama wote watoke kwa nyumba. Na wazee mlio hapa, wekeni wamama wenyu kazi. Uzuri wa wamama, mtu anafurahiaga kuwahubiria. Wakisikia pointi yao, wanajua kupiga magoti. Uzuri ya wababa, hata ndio pointi zenu hazitokagi mingi. Hata nikitoa pointi yenu, mumenyamaza tu. Si unasikia hata saa hii hamwezi nisaidia. Wamama ni wa nguvu. Mama anaweza fanya mhubiri ahubiri pande yake yao peke yao. Maana wanajua kupokea. God bless you. Bwana Yesu apewe sifa. At least kwa sababu nataka kama kanisa to make impact. Biblia inasema Ibrahimu aliambiwa omba na utoke. Wapendwa, ninawaambia omba na utoke. Omba na utoke. Dunia inakungojea. Ni sisi tutaleta tofauti. Ni wale watu wanaitanishwa na Mungu ataleta tofauti. Ni sisi tutaleta impact. Enda mahali fanya safari. Enda.
Fanya safi. Kuna pasta moja rafiki yangu, kuna wakati alihubiri kule tukiwa Mlango Kubwa au tukiwa Isiri. Naitwa Pastor Maina, alikuwa chairman wa harusi yangu. Na wale mlikuwa kama mngekumbuka ile siku Pastor Maina alihubiri, kuna jambo alinena. Alisema pale town hapo Jakenjiro ameweka duka, lakini hata ukienda pale utajua duka yake. Maana duka yake tu ndio ya tofauti kulitokana na zile zingine zote zimewekwa mahala pa. Unaenda unaweka kitu tofauti kabisa. Wacha kushinda ukijilinganisha na wengine. Fanya kitu kwa imani. Hapo ndio unajulikana wewe ni mtu wa imani. Hatunaona watu tu wamefungua hardware na wewe unaongeza ingine. So unaanza kung'ang'ania wale customer 10 wako nao. Unaanza kusema huyu ni adogaga naye huyu ako na githitu. Sio nini? Ni wewe ulikosa kufikiria. Mnaanza kuitanga warogi hapo. Hakuna mrogi. Ni vile ulikosa kufikiria outside the box. Ni nini eneo hii inahitaji? Do survey. Do survey. Enda ufikirie. Enda ufikirie. Uanze kuangalia eneo kama hii ni nini inahitaji. Sio tu kuweka kile wengine wameweka. Na ukifanya hivyo, nataka niwaambie hapa nitakuwa na movers and shakers in the name of Jesus. Hallelujah. Hebu niambie Ruth, ukikuja na kigari kizuri na unaona Mungu amekubariki unakaa vizuri. Hallelujah. Hata ukiiendesha inafanana na wewe. Ama unaonaje Arnold? Kitu mzito kama wewe. Na ili hiyo kitu mzito kama wewe kipatikane, lazima tuanze kufikiria what can I do? Ni vibaya sana kwenda mahali unapatiwa kiti ya mbele sababu unaonekana mtu mzito. Kwanza wakati wa mshango. Na watu hawakujui. Umeenda kule ushago na umetoka Nairobi. Unajua watu wa Nairobi kwanza tunajua kujigonga maji. Haleluya. So hata ukiingia mahali kwa mkutano, anasema huyu kulingana na vile umeingia, anasema huyu ndio tulikuwa tumengojea. Haleluya. Lakini mtu anafanyaga tu mpango, unaona masaa ya kunini nafika, unasema halo. Unaweza umeambia mtu nimeweza mshango yangu hapa. Unatoka kama ni simu umefanya nini? Sikubali kuaibika tafadhali. Mwambie mtu tumia hiyo. Haya. Nini nasema? Nasema ya kwamba Bwana atusaidie. Tuone ya kwamba tutalete tofauti. Bwana atusaidie. Tuone ya kwamba tutalete tofauti. Wapendwa, ninaongea hii kinitoka kwa moyo wangu. Nataka kanisa hii yote, kila mtu akuwe mtu. Kila mtu akuwe na impact. Wapendwa, we can do it. We can do it. If we can pull together, we can go far. Shukuru Mungu kwa kanisa ambao hutakiwi advantage. Bwana Yesu apewe sifa. Uko kwa madhabahu ambayo inataka kuona ukiendelea. Uko kwa mchungaji ambaye nikienda hata kwa maombi na kuombea uendelee. Na nasema utaendelea by fire by force. Bwana Yesu apewe sifa. Utaendelea by fire by force. Blessed be to the name of the living God. Atunakuta ya kwamba mpaka mtu ni karai tu, ani ile biashara tu ameajiriwa, imenunuliwa tu karai ya kushoma mahindi. Karai tu na analetewa mahindi hapo ashome. Ile karai yeye mwenyewe anaweza jinunulia ya kushoma mahindi na ashome yake. Wapendwa, can we believe God that we are going to do great things? Tuamini Mungu tutafanya mambo makubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Tuamini Mungu tutafanya mambo makubwa. Kile ninakukoroga na kurudisha tu mahali nilianzia. I know a man. I know what I can do. I know the far I can go. Hii inakusuilia ati siku yoyote hata ukiwa mahali huko hujawahi fikiria kama mahali huko. Sijui kama unanipata. Wacha kufikiria kama vile upo. Wacha kufikiria kama mahali situation ilikuweka. Imani yako, na ukifanyia hiyo imani yako, Biblia inasema tena kitabu cha Hebrews, imani pasipo matendo imefanya nini? Ukifanyia hiyo imani yako kazi, nataka nikwambie utaenda mbele. Ukifanyia hiyo imani yako kazi, nataka nikwambie utainuka. Wale watu unaona wamefanya mambo makubwa, ukiwasikia historia zao.
Mimi napenda kusikiza wale watu wako mbele. Kama historia ya Chris Kirubi nimeisikia yote. Na sio nini, sio kwa nini nataka kusikia mtu kama huyo, maana ako na impact. Wewe sitaja Chris Kirubi apuuzwe. Lakini unaona mpaka alikuwa anaonyesha historia yake. Kagari fulani kale alianzia nao, akaenda hii, akaenda hii. Sijui sasa source ya wealth yake nataka kujua. But kile nataka kujua ni ya kwamba yule mtu alitoka mahali akaenda mahali. Wapendwa, nataka niongee na wewe. Tuko na akina Mwangi wa Equity. Those people wamefanya mambo. Hata kama umeweka biashara moja imesucceed, wacha kushinda hapo ukifikiria kuhusu hiyo moja. Fungua ingine. Fungua kitu ingine tofauti. Unaweza fanya kitu ingine na kifanya vizuri zaidi. Kile niko against ni huo upuzi wa kulalishaga pesa kwa benki zikopagwe na wengine. We can use that money na uweze kuona ukienda kiwango kingine. Wacha kushindana ya kwamba ati niko na 100,000 tu kwa banki imelala mahali. Niko na 200,000 kwa banki imelala mahali. Inafanya nini? Fikiria ni nini unaweza fanya. Fikiria ni nini unaweza fanya na itaweza kuleta impact katika maisha yako. Wapendwa, mimi nataka tu kanisa mwende mbele, nataka muinuliwe, nataka mubarikiwe, kwa sababu ninajua hata wengine wenyu mumeajiriwa hapa. Miaka bado inasonga. Kwa hivyo kuna mahali na kuna wakati hautakuwa na nguvu ya kwenda hiyo kazi. Na dhamana yako kwa mwenye amekuajiri ni wakati tu uko na nini? Lakini Mungu akikusaidia ufungue biashara yako, na by God grace ikuwe hiyo biashara imejisimamisha, hata sio lazima uwe mahala pale. Unakuta ya kwamba hata unaita watoto uwabariki. Chukua ile biashara iko wapi? Chukua ingine iko wapi? Chukua iko wapi? Lakini wazazi wenye wamekataa kuinvest, baadaye wanaita watoto wao wafanye nini? Wawalaani, dade ithagia, matindolaga, hawaniangaliagi, hawanisaidiagi. Si tutaki kuwa wazazi ambao tutaita watoto tuwabariki, sio kuita watoto tuwalaani.
Amen.
Tuita watoto tuwabariki, sio kuita watoto tuwalaani.
Amen.
Si Bwana atusaidie. Si Bwana atusaidie kanisa. The Bible says a good parent leaveth inheritance for his children children.
Amen.
Kwanza haisemi kwa watoto wako, hapana. Inasema watoto wa watoto wako watakula utajiri wako. Huyo mtu amebarikiwa vizuri na ni mimi. Si useme ni mimi, wewe jisemee ni wewe.
Hallelujah.
Ati watoto wa watoto wako. Halo, mpaka watoto unaona wanang'ang'ania. Tunataka kwenda kwa guka. Maana wanajua akienda kwa guka kiatu mpya mpya. Halo?
Hello.
Yaani wanajua kuna manufaa, kuna kitu atatoka nayo. Wapendwa kanisa, ninawaombea na ninawaombea Mungu atusaidie tuende the next level. Simama na miguu yako katika jina la Yesu. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit of God. Hii nimewaambia ni changamoto. Ningependa ufikirie outside the box. Bwana akusaidie. Bwana akusaidie. Hasa kuvisualize kuona ukiinuka. Anza kuvisualize hiyo eneo huko. Na mnisikize vizuri sana. Hiyo eneo huko. Anza kujiona ukiinuka eneo hiyo. Leo nimekutuma hiyo estate unatokaga. Enda fanya survey. Enda fanya survey. Angalia ni nini hiyo estate inahitaji. Angalia, just do your survey. Angalia, uangalie hii eneo ni nini, hii eneo ninaweza kuwa solution kwake. Roho wa Bwana, nipe ufunuo. Nipatie ufunuo. Nipatie ufunuo. Hebu angalia Isaka. Biblia inasema Isaka alipanda na jua na akavuna na jua. Mnafikiri alipanda akakosa kumwagilia maji? Alipata ufunuo wa kushiba nini? Visima. Wapendwa, you need the revelation to make a difference. Maana watu wa eneo hayo yote walikuwa wanasema kuna jua, hatuwezi fanya nini? Lakini Isaka alipokuja akapata ufunuo, akashiba visima. Na Biblia inasema alishiba visima, akapanda Na jua na akavuna na jua. Ninatangazia kanisa hili mpate ufunuo. Inua mkono wako, anza kumwambia Bwana, Roho Mtakatifu, you are my teacher. May you teach me how to make wealthy. Kulingana na neno la Bwana katika kitabu cha Isaiah 48 verse number 17, neno la Bwana linasema he will teach us how to make wealth. Bwana atatufundisha jinsi ya kufanya wealthy katika jina la Yesu. Mwambie Roho wa Bwana katika kitabu cha John verse 14 verse 26 inasema ya kwamba Roho wa Bwana atatufundisha mambo yote, atatufundisha mambo yote, atatufundisha mambo yote, hata mambo ya kufanya biashara, hata mambo ya kujipresent, hata mambo ya kupresent zile vitu tunatengeneza. Oh my God and my Father, lema shaka rabo yanda lema yanda rabo sheka rabo yanda le ba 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 ba. Teach us, oh God, teach us how to make wealth, teach us how to make wealth, teach us how to make wealth. Tufundishe kufanya faida, tufundishe kufanya faida, tufundishe kufanya faida. Roho Mtakatifu wa Bwana, katika jina la Yesu, teach this church, teach every member how to make wealth in the mighty name of Jesus. Tufundishe kufanya faida, tufundishe kufanya faida, tufundishe kufanya faida, tufundishe kufanya faida katika jina la Yesu. Labo sheka lima yanda rebobo yande lebo sheka lima yanda le mama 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 lebo sheka lima yanda robo sheka lima yanda. You are our teacher, you are our teacher, you are our teacher, you are our teacher. Holy Spirit of the living God, you are our teacher. May you train us, may you train these members, may you train each and every one of us, even how to make wealth in the mighty name of Jesus. I am raising up, oh my God, move us and shake us in this nation, move us and shake us outside the nation of Kenya in the mighty name of Jesus. Ninainua bilionea, ninainua milionea katika hii kanisa, katika jina la Yesu. I'm raising millionaire and billionaires. I'm raising millionaires and billionaires. I'm raising millionaires and billionaires. I'm raising people ambao watafanya mambo makuu katika hii taifa la Kenya na nje ya taifa la Kenya. Ninawainua katika haya madhabahu, ninawainua katika haya madhabahu watu ambao wataleta tofauti, tofauti katika economy ya Kenya, tofauti, tofauti, tofauti katika jina la Yesu. Rababababababa lema sheka rabo yanda lema mama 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 yando robo sheka lima yanda. I'm raising people wenye watakopeshea mataifa katika jina la Yesu. We are raising financially, we are raising materially, we are raising spiritually. Balance our life, oh God, balance our life, oh God, both spiritually and materially, in the mighty name of Jesus. Lema arababababa yanda rabo sheka rabo yanda le mama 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 lebo sheka lima yanda lebo sheka lima yanda. Help us to make the difference. Tusaidie tufanye tofauti, tusaidie tufanye tofauti, tusaidie tufanye tofauti. Tupe ufunuo. Ambia Roho wa Bwana akupatie ufunuo. Wacha kukopi watu. Ambia Roho wa Bwana, nipe ufunuo, nijue ni nini marketplace inahitaji. Mwambie Roho wa Bwana, Isaka alipanda na jua na akavuna na jua. Unahitaji ufunuo. Isaka alikuwa na ufunuo wa kuchimba visima. Mwambie Roho wa Bwana, nipe ufunuo wa kuchimba visima, nipe ufunuo, nipe ufunuo ambao ninahitaji, nipe ufunuo ambao ninahitaji, nipe ufunuo ambao ninahitaji, nipe ufunuo. I want to make a difference katika hii taifa. I want to make a difference in the place of marketplace. I want to make a difference in the mighty name of Jesus. Mimi ndio answer ambao Ngojea, mimi ndiyo answer hapo wanangojea. Litalete tofauti, litalete tofauti, litalete tofauti katika jina la Yesu. Linapokea neema, linapokea msaada wa Bwana, linapokea neema, linapokea msaada wa Bwana, linapokea neema, linapokea msaada wa Bwana, linapokea neema, linapokea msaada wa Bwana. By the help of the Lord I can climb every mountain. By the help of the Lord I can jump every wall. By the help of the Lord I can do all things. Linatangaza, linaweza fanya mambo yote. Sitaweza kujilimit, sitaweza kujilimit, sitaweza kujilimit. Ninavunja limitation, limitation za mahali nimetoka, limitation za ukoo, limitation za familia, limitation za maeneo, limitation zote, mambo ambao yamelimit our capacity, tunaivunja sasa, tunaivunja sasa, tunaivunja sasa. Yale mambo yanalimit what we can do in Christ, tunaivunja sasa. I can do all things, I can do all things through Christ who strengthened me. I embrace the help of Jesus. Ninapokea msaada, msaada wa kubreak. Oh my God, my Father, financial, oh God, breakthrough in the name of Jesus. Ninapokea msaada, msaada wa Bwana, msaada wa Bwana. Hata wale wameinuka, ni mkono wa Bwana umewasaidia. Hata mimi Bwana naomba ukanisaidie, hata mimi Bwana naomba ukanisaidie, hata mimi Bwana naomba ukanisaidie. Naombea hii kanisa ukaisaidie, naombea hizi familia ukasisaidie. Watu watoke katika ufukara, watu watoke katika umasikini, watu watoke katika umasikini. Jehova ukawainue, wainue financially, wainue materially, wainue spiritually katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Raba baba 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 yanda rabo sheka rabo yanda le baba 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 yando robo sheka lima yanda. Kuinuliwa hakutoki magharibi wala mashariki, kunatoka mikononi mwa Bwana. Oh my Father, my God, naomba ukaniinue, naomba ukainue hii huduma, naomba ukainue hawa wapendwa, naomba ukainue hizi biashara. Fundisha mikono yetu kufanya faida, fundisha mikono yetu kufanya faida, fundisha mikono yetu kufanya faida katika jina kuu la Yesu. Teach our hands to make wealth. Fundisha mikono yetu kufanya faida. Tunatoka kwa umasikini, tunatoka kwa kuhurumiwa, tunainuka juu juu ya hali, tunainuka juu juu ya vizuizi. We are rising higher, we are rising higher by the grace of God in the mighty name of Jesus. Tupatie new ideas, give us new ideas, give us new ideas, give us new ideas, give us new ideas, ideas to make wealth. Give us new ideas, oh my Father, my God, give us new ideas, give us new ideas in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Give us new ideas, give us new ideas in the mighty name of Jesus. Laba shaka laboyanda le ba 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 le masheka limayanda lobo sheka limayanda le mama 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 yando robo sheka limayanda. Oh my Father, my God, give us new idea, give us new idea, even ideas how to make it build in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Leba sheka raboyanda le ba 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 yando robo sheka limayanda le mama yanda rabo sheka raboyanda. Father, we thank you. Father, we thank you. Father, we thank you. Father, we thank you. Asante Yesu. Advice ya mwisho tunapomaliza, kitu kingine kinahitajika in the marketplace ni ulimi wako, ni ulimi wako. Kuna mtu mahali utaenda sikie mtu amekwambia enda, tasihitaji pesa zako, na unaongelesha customer hivyo. That is not the way. In the marketplace lazima Mungu akusaidie uwe na ulimi mzuri wa kuattract customer.
Ulimi mzuri, hata customer akikununulia asante, welcome. Yaani customer anaenda na historia hiyo, duka ina heshima, hiyo duka ina upendo. Bwana Yesu apewe sifa kwa sababu ya maneno madogo. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Na pia hii ni spirit inafaa iwe mpaka na asha wetu, asha wa kanisa, kujifundisha kwambia mtu karibu, welcome, haleluya. Mpaka huyo mshirika anasikia hii kanisa, haleluya, alikaribishwa vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Mwingine ametoka kwake kwa nyumba na stress, the way you welcome her, the way you welcome him. Bwana Yesu apewe sifa. Also smiling to customer, sio kuweka sura kama ya askari kazini. You are smiling to customer, unawakaribisha na unataka kujua kama ameridhishwa. I have businesses. Nashukuaga simu kuuliza customer wangu, vitu zangu mnasionaje? Sile vitu na wasupplyia sina wasatisfy. Kuna kitu unaona kina shida. Na mambo mengi nimejifundisha katika biashara ni kwa sababu makastoma wenye unasupplyia vitu wanakuambia kitu fulani tengeneza hivi. Kutoka pale ninachukua kalamu na karatasi, nina note. Taka kujua kama kile una supply kinawafurahisha. Point ya mwisho, shida kubwa tuko nayo, tunatakaga kuuza ama kutengeneza kile kitu kinatufurahisha. Nikiwauliza hapa, utasikia watu wengi hapa mkisema nataka kufanya biashara fulani, nataka kufanya kitu fulani. Kutoka leo ubadilishe hiyo mawazo. Washa kutaka kufanya kile unatakaga, fanya kile makastoma wanataka. Have I communicated? So unakuja unasema unataka kuweka makaa. Na makaa saa hii tunatoka enzi za nini? Lakini mimi napendaga makaa. Basi penda makaa na utakaa hapo na makaa yako. Elewa ni nini inahitajika in marketplace right now. Hello, unakuta kile unalete, watu wanaenda hivi na wewe unaenda hivi. Alafu unaanza kusema pastor nina tithe na Mungu afungui milango. Pastor sio nini, kwa sababu haujaenda na nini. Bwana akupatie mwelekeo, Bwana akupatie ufunuo. Wacha Bwana akusaidie ujue ni nini watu wanahitaji na hicho wanahitaji kuwa solution. Baba, kwa jina la Yesu nimeongea na kanisa lako kama vile nimehubiri na nikalete huu ujumbe. Naomba Bwana usianguke chini, ukainue millionaires na billionaires hapa, watu ambao watashukua hili neno na wakakimbie nayo, na hili neno likalete tofauti katika maisha yao. Ninajua mwaka kama huu, wakati kama huu, kuna watu watasimama hapa kutoa testimony ya ibada ya kufunga mwanga wa mwaka huu. Waseme last year pastor, ukifunga tukiwa karibu kumaliza mwaka, kuna sermon ulihubiri na ilibadilisha maisha yangu. Watu kama hao wapatikane katika ibada hii. Mwaka kama huu ukifika, wengi wawe wamesimamisha magari yao hapa. Tuwe na shida ya kutafuta parking kwa vile magari itakuwa imejaa hapa, kwa sababu wengi hapa watakuwa wameinuka kibiashara, watakuwa wameinuka financially katika jina la Yesu. Baba, pokea sifa. Baba, pokea utukufu wote. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tena kuamini. Pointi ya mwisho nikimaliza, leo niko na mapoint. Niko na mapointi mingi. Haleluya. Niliongea na kijana moja akaniambia aliteremka tu hapa Mombasa akanunua gari ya Uber. Bwana Yesu apewe sifa. Na ninaongea hivyo kwa sababu hapa kuna watu mko na driving license. Hello? Na mko na pesa, si ati umekosa pesa. Lakini ile pesa hujapata ile ufunuo unaweza fanya nini na? Aliniambia kule Mombasa ukiwa na 250 or 300 unakopeshwa na unapewa gari. Ukikuja kwenda nayo kama ni kazi ya Uber unakuwa unalipa polepole kila mwezi. Na yule kijana akaniambia aliendea ile Uber ikiwa yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Na ilichukua huu mwaka. Aliniambia as we talk, hata nikumaliza anamaliza kuilipa. Maana anailipa zaidi ya pesa mingi kuliko ile aliambiwa atupe. Na alienda tu, aliteremka tu na 200,000 250,000. Akapatiwa gari ya 500 akuje nayo afanye kazi ya Uber. Hiyo gari ananiambia as we talk, anataka kununua ingine apatie mtu mwingine. Na tunaongea kuhusu wandu ya mwaka ngapi? Mwaka ngapi? Mwaka ngapi? Na wewe uko na license na kwa banki yako hakuwezi kosa 300,000. Halo, pata maono. Mimi ni pastor wenu, siwezi taka kipata kitu kizuri nikifunike. Nitaibwaga yote ili niwasaidie. Na ili nowadays basi zinaenda mpaka na wasichana. Mama Linda, mama nani anaitwa mama nani? Mama Edina. Unaweza peleka huko. Yes. Yes. Zinaenda mpaka na wasichana. Unakuja tu na unanunua, unafanya biashara nayo. Wapendwa, wacha Mungu atusaidie, tuinuke, tupate ideas na Bwana atubariki. Shalom. Shalom. Tupigie Bwana makofi mazuri.